Karibu kwa kuendelea kuitazama J19 TV kwa taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani, na kama hujasubscribe unaweza kusubscribe ili uweze kupata taarifa mbalimbali kupitia J19 TV. Nikiwa nimetulia zangu nyumbani, naiona simu ya mjomba, nikatabasamu kwa muda, kisha nikaipokea ile simu na kumpa mjomba heshima yake. Mjomba alipenda kujua hali yangu, bila shaka nikamwambia mjomba, Mungu ni mwema, naendelea vizuri sana. Katika maongezi yetu nakumbuka mjomba aliniuliza, hivi unamuona Lewandowski? Lakini nikamwambia unanikumbusha Ronaldo de Lima, yule alikuwa ndugu wa damu na nyavu. Mjomba akaendelea, hivi unataka nini kwani? Nikamjibu tu, unataka kudhihirishia ulimwengu kuwa amebaki peke yake katika nafasi yake ya ushambuliaji asilia. Pia achana na kina Ronaldo na Messi wanaotokea pembeni. Amekuwa na fomu ya juu kabisa akiwa na mabao 29 ya Bundesliga na 11 ya UEFA Champions League. Analikumbusha utamu wa de Lima katika kizazi chake. Mjomba alihitaji kumfahamu vyema Lewandowski. Nikaendelea kumwambia kadri muda wake unavyozidi kwenda ndio utamu wa miguu yake unazidi kuongezeka. Mjomba akatabasamu sana. Nilimwambia mjomba, mwalimu wangu wa sayansi aliwahi kuniambia jambo ukiliona gumu sana basi jua wepesi upo karibu yake, tuliza sana ubongo kisha tatua tatizo. Mjomba alinisifia sana kwa kuniambia dada yangu amepata kilicho sahihi. Alinisisitiza sana kufanya yaliyo bora katika nafasi yangu niliyokuwepo, kisha akaomba akate simu tuwasiliane muda mwingine. Baadaye nilijipa muda kidogo na kujiuliza kwa nini mjomba amemtaja Lewandowski. Nilijipa muda kidogo na kurudi mtandaoni kumwangalia balaa ambalo anafanya kila miguu yake inapohitaji kufanya. Rekodi zangu zinanikumbusha aliwahi kufanya ulimwengu usimame kwa muda na kumshangaa. Aliwahi kufunga mabao 5 ndani ya dakika 8 na sekunde 59 katika mchezo dhidi ya Wolfsburg. Anabaki kuwa mshambuliaji hatari sana katika kizazi kipya kando na Ronaldo na Messi. Kwa sasa tupo katika kizazi ambacho soka limekuwa la sayansi kubwa sana ndani yake. Mifumo ya kisoka imekuja kurahisisha sana katika ufanyaji wa kazi kwa wachezaji uwanjani, na si ajabu kumuona katika msimu huu Lewandowski akiweza kufikisha hata mabao 60 katika michuano yote. Amekuwa mtamu sana, mwili wake unanukia mabao muda wote. Kwa muda huu ataweza kukupa Bugatti na wiki ijayo akakupa zawadi ya jeti katika miguu yake. Huyu ndio Lewandowski. Tusubiri kesho ipambazuke, huenda dunia ikawa tayari kutuaminisha kuwa ndiyo mshambuliaji hatari kwa sasa duniani, hasa tukijaribu kuangalia namba za mabao yake zinazokupa utamu wa kuendelea kumfuatilia. Moyo wangu unaniambia atamaliza akiwa mfungaji bora wa Bundesliga, atakuwa mfungaji bora wa UEFA Champions League, atakuwa mfungaji bora wa Ulaya kwa ujumla. Moyo unanikumbusha tu hivyo. Ligi ya Ujerumani inaendelea kumalizika, sioni namna gani Bayern ataweza kuukosa ubingwa wake wa 4 mfululizo. Anaendelea kuwa mfalme katika mbuga yake. Lewandowski anaendelea kuwa prince katika utawala wa baba yake Bayern Munich. Acha nikukumbushe kitu kimoja kuhusu Lewandowski. Aliwahi kuwafunga Real Madrid mabao 4 katika miguu yake nyakati hizo akiwa na Dortmund, wapinzani wa karibu sana Bayern Munich. Wino wa kalamu yangu naona umeisha kwa sasa. Acha tu niseme Robert Lewandowski, moyo unakushukuru kwa utamu wa miguu yako. Imeandaliwa na Kasgogan Brian, lakini pia unaweza kumfollow katika Instagram ya mlope_10 na kusimuliwa na mimi Joseph Mshanga. Kwa taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani, tafadhali subscribe J19 TV. Karibu.